Uchaguzi umetamatika huko nchini Marekani na wewe uko Marekani. Kwanza tujue hali ikoje kwa sasa?
Hivi tunavyozungumza nami niko naelekea studio, niko barabarani. Hakuna kinachoonekana kwa sisi hapa, ni saa 8 usiku. Kwa hiyo hakuna mengi ambayo yameshaonekana sasa hivi, ni yale tu ambayo tunaweza kuona kwa kufuatilia katika vyombo vya habari, kuweza kuona watu wanasemaje, lakini nasema nafikiri na kwa wengine wamelala sasa, kwa hiyo yatawaingia watakapokuwa wanaamka nami.
Sawa sawa, wewe upo huko tangu uchaguzi, kampeni zilipoanza ulikuwa ukishuhudia, kulikuwa na asilimia fulani za kusema Donald Trump anashinda uchaguzi huu?
Yeah. Kwa kuna asilimia za kuonekana kwamba angeweza kushinda. Kwanza ni uchaguzi ambao ulikuwa unasema tulikuwa tunaita toss up, kwa maana kwamba chochote kinaweza kutokea. Na kwa wale ambao walifuatilia matangazo yangu ya live jana, nitaka nizungumze nikasema kwamba chochote kitatokea, na iwapo Donald Trump atashinda Pennsylvania, North Carolina pamoja na Michigan, na Georgia tayari. Na ndio maana baada ya kutangaza tu ameshinda Pennsylvania, then njia ya Kamala Harris kuwa rais ni kama vile ilikuwa imefungwa, kwa sababu tayari kulikuwa kugumu sana. Kwa hiyo watu walikuwa na matumaini, lakini kama nilivyopata kusema, inapotokea swala la wale wanaitwa silent voters, Donald Trump ameweza kuwabeba tena na amefanya kitu ambacho wengi hawakuamini. Donald Trump ameweza kufundisha kitu kidogo.
Watu wamekuwa na hofu Donald Trump kusapotiwa na Elon Musk. Tutarajie kitu chochote katika hili?
Muda wa kampeni umeisha. Sasa hivi ndio kazi zinaanza. Ahadi zilikuwa nyingi, kuna baadhi ya ahadi ambazo sikuamini kwamba zinaweza zikatekelezeka, lakini alikuwa anajaribu kuzisukuma kwa sababu alikuwa anataka watu wake waweze kumpigia kura. Donald Trump amefanya kila kitu. Naamini unaweza ukawa uchaguzi ambao utaweza kusomwa sana, kulingana na nini ameweza kufanya. Watu walikuwa wanajaribu kumpigia kampeni na mambo kama hayo. Hakuwa na nyota wengi kama ilivyokuwa kwa Kamala Harris, lakini bado ameweza ku pull this through. Watu wakawa na wasiwasi wa namna ambavyo platforms zimeweza kutumika kama za X na nyingine, na hakika sasa niseme watu wataanza kuangalia, unajua siasa ni kampeni, baada ya hapo niona utekelezaji na Donald Trump kurejea sasa katika madaraka. Nafikiri watu sasa ndo wanaanza kufikiria, je, kauli zake, yale yote aliyokuwa anasema. Na kingine pia wanaangalia vitisho ambavyo tulikuwa tunaambiwa na watu wa Democrats kwamba mkimchagua huyu hali itakuwa hivi, je, itakuwa ni kweli?
Sawa sawa. Kwenye ukurasa wako wa Instagram uliandika hiki ni kile ambacho kimetokea miaka 100 iliyopita. Ulikuwa unamaanisha nini?
Pale nilichokuwa namaanisha ni kwamba miaka 200 iliyopita, nafikiri miaka 200 iliyopita nilichokuwa nikizungumzia hapo, kuna rekodi kadhaa. Kwanza tulikuwa tunasema kama itatokea wakafungana 269 kwa 269 kura za kimajimbo, uchaguzi ungepelekwa kwenye baraza la wawakilishi. Hiyo ingekuwa ni changamoto kwa sababu pale tena wawakilishi wangeweza kupiga kura. Lakini pia hii ni mara ya kwanza tangu miaka mingi sana ambapo rais wa ameweza kushindwa akaweza kurejea. Ni rekodi nyingine ametokea tafikiri mwaka 1840 na kitu, lakini pia ni rekodi ya kuwa na rais ambaye ana umri mkubwa zaidi kuingia madarakani. Kwa hiyo ni rekodi kadhaa ambazo nilikuwa nikizungumzia ambazo leo ama hivi tunavyozungumza tayari zimeshavunjwa na Donald J. Trump.
Mtazamaji, nimeungana na mchambuzi wa masuala ya kisiasa na ya kijamii kutoka kule nchini Marekani. Huyu anayewakilisha Kwanza Radio kutoka nchini Marekani anaitwa Mubelwa Bandio. Ukipitia kwenye Kwanza Radio utapata pia taarifa zake. Lakini pia uchaguzi wa 60 wa Marekani umetamatika siku ya hii leo, na hili linalojirudia ni lile ambalo lilitokea miaka 100 iliyopita, rais ambaye alishastaafu kurejea tena katika madaraka. Ndicho ambacho kimetokea kwa mshindi wa uchaguzi wa mwaka huu 2024 Donald Trump, ambaye ameshinda uchaguzi na tayari anarudi tena madarakani, na atakuwa amerudia kile ambacho kimetokea miaka 100 iliyopita, rais kustaafu lakini pia kurudi tena madarakani, kitu ambacho ni cha kushangaza na kitu ambacho huenda kilitarajiwa katika uchaguzi wa Marekani, na imekuwa ni faida kwake kwa makosa ambayo alishtakiwa nayo yamegeuka sasa kuwa ni faida, na katika kampeni zake ameyatumia makosa ambayo yamekuwa akikashifiwa nayo kama sehemu ya kujipigia chapuo na kushinda katika uchaguzi huu muhimu zaidi kwa nchi ya Marekani. Kwake Kamala Harris amekosa na ameshindwa kwa asilimia nyingi zaidi, huku Donald Trump akiongoza kwa zaidi ya asilimia 51 Naye Kamala Harris akijipatia asilimia 40 na kadhaa, na kura ambazo zimepigwa ni zaidi ya kura milioni 12, huku milioni 66 zikiwa ni za Donald Trump na kura milioni 61 zake Kamala Harris, na kushindwa kwa asilimia hizo ambazo nimekutajia. Katika kura zile muhimu zaidi, Donald Trump mpaka sasa alikuwa amejipatia kura 247, huku Kamala Harris akijipatia kura 214. Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya, eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, flyer, company profile, documentary za video na sauti. Sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.